Habari, karibuni katika mfululizo huu wa video za uchoraji kwa njia rahisi, yani kwa lugha rahisi, kwa lugha ya Kiswahili, japokuwa nitakuwa natumia pia lugha nyingine ya Kiingereza kwa maneno ambayo bado sijapata maana yake ya Kiswahili. Mtakuwa pamoja na mimi Mwalimu Pandakilima nikiwafundisha njia mbalimbali za uchoraji. Nimeamua nifanye hivi kwa dhumuni kwamba kuna vijana wengi ambao hawakufanikiwa kupata elimu ya uchoraji na wanapenda sana kuchora. Nilikuwa da na nikaona kuna vijana ambao wanapenda kuchora, sema nikapata, ila hawajapata elimu, sema wakanipa hamasa kwamba nikitoa elimu hii kwa njia rahisi itawarahisishia kwao. Vijana wengi wakikua kwamba wanataka tu kuchora, wanaanzia tu kwenye kuchora taswira ya mtu, kuchora taswira ya mtu, hiyo kitu ambacho kinamuia ugumu kujifunza. Kumbe kuna vitu muhimu kwamba hakujifunza. Sema kwa mimi leo nitaanza na misingi ya sanaa, hapo Kiingereza wanasema principle of art, misingi ya sanaa. Na kwa leo tutaanza ya kwanza ambayo inaitwa balance. Usisahau kusubscribe kwenye video hii, usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili utakuwa ni mfululizo wa masomo mengi ya uchoraji, ili zinapotoka nyingine wage unapata. Pia usisahau kushare kwa marafiki zako wale wote, kwa sababu kama mimi na share na wewe, basi na wewe share kwa mtu mwingine. Tuanze na misingi ya sanaa. Misingi ya sanaa. Misingi ya sanaa ambayo mimi ndaanza na msingi wa kwanza ambao unaitwa balance, unaitwa balance Kiingereza, ambayo ni kama mlingano. Hii balance lugha fasaha, amini lugha ya Kiswahili, maana yake kwamba ni mgawanyiko wa vitu vile unavyovichora katika picha yako, ni mgawanyiko. Tuseme kama picha yako ndio hii, kama picha yako ndio hii, kama picha yako ndio hii, sema jinsi unavyogawanya vitu vyako mbalimbali mbalimbali ambavyo unavichora, hiyo ndio inaitwa balance. Na sema inasaidia sana, sema kila mtu, kila msanii ambaye anachora na kila kazi ambayo unaiona duniani ni lazima izingatie balance. Sema kuna balance za aina tatu, ambayo ya kwanza inaitwa balance ya kwanza ambayo ni balance ya muhimu sana kwa kila mtu kujua, inaitwa symmetrical balance, inaitwa symmetrical balance, inaitwa symmetrical balance. Hii balance yenyewe inasema kwamba kila kitu ambacho unaweza kukipata upande wa pili wa kazi yako, ambayo kazi inaweza kawa kama hii, ni kila kitu unachokipata huku ni lazima ukipate pia na huku. Na hii balance hii inatokea sana kwa ukiangalia kwa mfano kipepeo, ya kipepeo, kila kitu ambacho unakipata upande huu unakipata huku. Pia unaipata katika sura ya mtu, pia unaweza ukaipata katika sura ya mtu. Kila kitu ambacho unakipata katika sura ya mtu upande huu utakipata pia upande huu. Mtakuwa mashahidi kwamba ukiwa unaoga, ukiwa unafanya kitu chochote kile, utakuta kuna mstari ambao umetenganisha mwili wako ambao ni symmetry. Sema hivyo vyote ni symmetrical. Nyingine ya pili, inaitwa asymmetrical balance, ambayo hii sio lazima kila kitu unachokipata upande huu ukipate na upande wa pili. Hapana, hicho ni kwamba unaweza ukapata picha ya art yoyote ambayo kitu ambacho umekipata upande huu ni upande wa kwanza na upande wa pili. Kitu ambacho umekipata huku unaweza kupata vitu vikubwa, ila huku ukapata kitu kingine kidogo. Kwa mfano, nina mifano ya picha hapa kadhaa. Kwa mfano, hii ni artwork ya watercolor ambayo niliifanya. Ukigawanya hii katikati hapa, huku tunapata jengo kubwa ambao ni mnara wa saa, ila huku hakuna. Sema hiyo pia inaweza kuwa ni asymmetrical balance, kwa balance ambayo haiwiani. Pia tunaweza tukaja tukapata picha hii nyingine ambayo nilifanya watercolor pia. Katikati hapa ukigawanya katikati, huku kuna kajumba kadogo, ila huku kuna nyumba kubwa. Sema haupati asymmetrical balance. Sema zote hizi pamoja na hii hapa, zote zinaonesha kitu ambacho sio asymmetrical balance. Sema ni ile kazi ya sanaa ambayo inaifanya ambayo haiangalii balance, ila Picha inaeleweka. Kwa mfano hii nimeonyesha hapa, picha imetulia machoni mwa watu. Tunaongelea balance ya machoni pako, picha imetulia na unaielewa vizuri, na hata hii tukiangalia vizuri picha unaielewa vizuri na imetulia, ila hiyo asymmetrical balance kwamba haipo. Sasa mimi ninaposema asymmetrical balance si kwamba inavunja vigezo, hapana, ila ni mpangilio wa vitu vyako. Ya mwisho inaitwa radio. Radio hii ni balance ambayo kila kitu, kila mgawanyiko wa vitu vyako kwenye kazi yako unatokea katikati, unatokea katikati. Kwa mfano inaweza kuwa hivi. Yeah, sema kila kitu unaweza kufanya, kila kitu kinaanzia katikati. Sema kazi yako ya sanaa inafanya kila kitu kinaanzia katikati. Hiyo inakuwa haina balance. Basi tumeona balance tatu ambayo ni symmetrical balance, ambayo mfano mzuri huwa ni kipepeo, ambayo mgawanyiko wako, mgawanyiko kazi zako za mgawanyiko wa vitu unavyovichora kwenye mchoro wako vyote vikiwa upande wa kulia na vingine lazima viwe upande wa kushoto. Tukaja kuona asymmetrical balance kwamba vitu vinavyokuwa upande wa kushoto sio lazima viwe upande wa kulia, ila picha inakuwa imetulia, picha inakuwa nzuri kwa sababu tunaangalia mgawanyiko wa vitu na macho yako, macho yanavyoangalia hiyo artwork, kila mtu aone kwamba kazi imbalance. Ya mwisho ni radio ambayo wenyewe mgawanyiko wako unaanzia katikati na vitu vingi. Picha hizi nyingi ni zile picha za perspective, huwaga ndipo ipo hivi na kila picha inaonekana hivi. Sasa kwa leo tumeona misingi ya sanaa, tumeanza na balance. Usikose video itakayokuja ambayo tutaangalia msingi mwingine wa sanaa. Ukiungana mimi katika misingi hii ndipo itakayokusaidia wewe kujua kuchora. Ila inakuwa ngumu tu sana mtu akiingia tu kwenye kuchora mtu, kuchora mnyama bila kupitia kwenye misingi ya sanaa, inakuwa ngumu kweli kuchora. Mimi ni mwalimu wenu Mwalimu Pandakilima. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele. Ishi na mimi. Asanteni.